Ladies and gentlemen, now tuwaka Tuti Al Hilal from Sudan, Red Arrows from Zambia.
Asante sana. Moja kwa moja kutoka Azam Complex Chamazi, mfululizo wa michuano ya CECAFA Dar Port Kagame Cup 2024 ni moja kwa moja kutoka hapa Azam Complex Chamazi, Al Hilal Omdurman dhidi ya Red Arrows, timu nyingine kule Zambia, Nkana Red na kadhalika.
Bibi na mabwana, na sasa jezi timu zetu mbili, Al Hilal kutoka Sudan na Red Arrows kutoka Zambia.
Wanacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kutokana na hali halisi ilivyo, bila shaka tunataraji kuona tena kulingana na namna ambavyo kadri ambavyo timu hizi zinavyochuana, na tulishuhudia mpambano mkali. Kikosi chao kinaundwa na Ali Abdallah, hali kadhalika Mohamed Yusuf. Kikosi chao kinaendelea kulindwa na Tembo pale langoni. Mfumo ni naam. Karibu katika mchezo wa kwanza hii leo, Al Hilal Omdurman dhidi ya Red Arrows. Moja kwa moja aliwahi pia kupita katika timu ya Letupwi Mazembe Englebert ya Lubumbashi. Weka kule Mohamed Abdurrahman, moja kati ya wachezaji hatari sana, ikabadilishwa tena jina, lakini ina historia ndefu zaidi ya hapo. Kontrol mpira sasa, Coulibaly anaweka mpira ule ndani ya nyavu. Adama Coulibaly akiangalia udhaifu wa mlinda mlango Zuru, bila shaka unawapa matumaini. Ni taifa ambalo limekumbwa na misukosuko, lakini bado wanapata matokeo mazuri
Go for Al Hilal. Score pair, jezi number 11 Adama Coulibaly.
kadiri wanapojaribu kucheza michezo yao.
Al Hilal 1.
Tuliza mpira, anaweka vizuri, nachezwa kule Issa Fofana anauwahi mpira ule unamtoka na udhibiti tena. Issa Fofana peleka mpira mrefu mbele kule, Mohamed Abdurrahman yule yule na utaratibu wake ni ule ule, kosa moja goli moja. Mohamed Abdurrahman, kosa moja goli moja. Makosa ya walinzi wa timu ya Red Arrows,
Score pair, jezi number 10 Mohamed Abdulrahman Yusuf.
ilipigwa moja ndefu ile na akatumia nafasi ile. Ni moja kati ya wachezaji ambao awali nilikwambia wanapaswa kuangaliwa kwa umakini sana.
Al Hilal 2, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal likifungwa na mchezaji jezi namba 10.
Ni miongoni mwa wachezaji wenye matumizi mazuri ya akili. Mohamed Abdurrahman pigwa mpira maridadi kabisa na kwenda mpira ule nje na goal kick. Wamekwisha ona kule golini kuna koti. Hebu tuone hii. Mohamed Abdurrahman! Hili ni bao la pili katika mchezo huu kwa Mohamed Abdurrahman, lakini katika mchezo huu ni bao la tatu. Al Hilal ni bao lake la tatu katika mashindano haya.
Goal for Al Hilal.
Wanaitwa Nad Al-Shaitan Al-Humud. Cheza mpira kule hatari na kula nguzo, narudi kiwanjani. Kama kuna siku mlinda mlango wa timu ya Red Arrows Thomas Zulu yuko kwenye wakati mgumu, basi ni huu mchezo. Peleka mpira pembeni huku, Ousmane Diouf poteza mpira ule unakwenda nje, utarushwa, ikiwemo upigaji wa mipira ya adhabu na kona. Dakika 45 zimekamilika. Huyu ndio mfalme wa kucheka na nyavu, Mohamed Abdurrahman, nahodha, mchezaji kiongozi wa Al Hilal.
Half time, Al Hilal from Sudan 3, Red Arrows from Zambia 0. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Anatoka mchezaji namba 4 Cedric Onyumbe, anaingia mchezaji namba 27 Thomas Zulu, na anatoka mchezaji namba 20 Sheila Bele Koko, anaingia mchezaji namba 21 Godfrey Ngwenya.
Karibu katika dakika nyingine 45, Al Hilal Omdurman dhidi ya Red Arrows. Wako mbele kwa mabao matatu Al Hilal ya Omdurman. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, kama ilivyo katika kipindi cha kwanza. Pita kwa kasi sasa, jaribu kwenda tengeneza shambulizi. Serge Poko inawekwa kule, bado nafasi ile, wanapokezana tu. Mara hii ni zamu ya Adama Coulibaly, Alifunga bao la kwanza akamwachia Mohamed Abdurrahman akaweka mabao mawili. Kama kuna mateso ambayo anaendelea kukutana nayo ni basi pale ambapo anapokutana na wakati mgumu wa washambuliaji wa timu ya Al Hilal Omdurman.
Al Hilal 4, Red Arrows 0. Goli kwa Al Hilal limefungwa mchezaji jezi namba 11 Adama Coulibaly.
Adama Coulibaly,
Al Hilal 4, Red Arrows 0.
chezwa tena ule mpira, mlinda mlango Tembo hakuwa na la kufanya. Haya, Coulibaly, Adama Coulibaly ataondoka na mpira. Hii ni hat-trick ya kwanza Adama Coulibaly, kwamba katika moja kati ya madhara aliyowahi kukutana nayo huyu Coulibaly ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuleta uragai.
Goli kwa Al Hilal limefungwa mchezaji jezi namba 5, namba 11 Adama Coulibaly. Al Hilal 5, Red Arrows 0.
Alimghilibu yule mlinzi wa timu ya Red Arrows na akafanya vile anavyotaka. Acheza tena mpira Mohamed Abdullah, ni madhambi. Nahodha anakwenda kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Sadam Yusuf anambia niwie radhi mwamuzi, sikukusudia. Amefuga mzuzu ule udevu. Goli 5 si jambo dogo. Haya, Omerta anacheza mpira ule, Mohamed Abdurrahman anakwenda mpira nje, na yeye amehesabu kwamba kitendo cha Adama Coulibaly,
Anaingia mchezaji jezi namba 33 John Chaloba.
na hii ndiyo ilikuwa zile nafasi ambayo Paul Katema alikuwa almanusula auweke ule mpira ndani ya nyavu, na mashabiki hawa kama kawaida yao wameendelea kufanya subira. Tangu nimeanza kumfahamu mimi miaka ya 80. Mohamed Abdurrahman, marhaba, anacheza mpira unakwenda nje, goal kick. Ndisha mpira unachezwa kule, nafasi cheza bado. Kama kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna bahati, basi leo Al Hilal wana bahati, Al Hilal Omdurman wana bahati. Si mzeni wallahi. Ile ilikuwa ni offside sawa, dhahiri shahiri, lakini rudi kwenye tukio lenyewe ambalo mpira ulipokuwa unagoma kuingia ndani ya nyavu.
Triple substitution for Al Hilal. Player number 10, Mohamed Abdulrahman Yusuf, is replaced by player jersey number 17, Papo Diak.
Moja kati ya burudani safi kabisa.
Player number 21, Waleldin Khidr.
Haya, Yasir Al-Taib, Yasir, offside, offside. Kwamba vile vipengele vitatu vimefanyiwa maboresho.
Ladies and gentlemen, the man of the match award goes to the player jersey number 11 of Al Hilal, Adama Coulibaly.
Ilikuwa ni nafasi ambayo alikuwa mbele kabisa ya mlinzi wa mwisho ya Yasir. Mpira umemalizika dakika 90.
Full time, Al Hilal from Sudan 5, Red Arrows from Zambia 0.
Dakika 90 za mchezo huu zinamweka Ali Abdallah katika wakati mzuri kwamba hakuruhusu
Mchezo umemalizika, Al Hilal kutoka
nyavu zake zitingishwe. Mashuti yaliyolenga lango ni 5 kwa Al Hilal, mashuti 2 Red Arrows. Takwimu za mchezo ndani ya dakika 90, Al Hilal 5, Red Arrows 0.